Ya, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani, The Heartbeat of Africa. Tunashukuru Mungu, sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Back to the root. Twende Shilo, bado pana matumaini. Uko ndani ya redio kubwa, redio yako inayopendeza, Radio Fortune Africa, na ndani ya kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, ukiwa nami hapa Mathew Ndeva na odha wako nikiwa nyuma ya maikrofoni. Nasema asante na karibu kabisa kwa wema wake na fadhili zake kubwa kabisa. Zimekatika dakika 17, saa 10 asubuhi na dakika 17 Afrika ya Mashariki. Siku hii siku ya 10 ama tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Nasema asante na karibu popote. Pia unaweza simama kituo hiki kwa kifedha na maombi popote ulipo, na Mungu wa amani atakubariki sana. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Kumekucha, kumepambazuka, nami nakukaribisha kwa mikono miwili na pia kwa moyo mkunjufu. Karibu kabisa tunapoanza kipindi hiki na pia tutakapofika tamati, na neema ya Baba itatosha. Siku yako iwe baraka sana. Leo tunasema ni siku ya maombi, prayer day, na popote ulipo omba, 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 maana maandiko yanasema ombeni bila kukoma na jina lake Baba litatukuka milele. Maandiko yanasema hivi, leo hii tunazungumza kitabu kile cha Zaburi katika neno la matumaini, Zaburi ya 125, Zaburi ya 125. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Kama milima inavyoizingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watu wake tangu sasa na hata na milele. Wamtumainio Bwana. Asubuhi njema kabisa, tumaini lako liweke kwa Mungu. Yawezekana unapitia hali nzito usiku kucha, tumaini lako liweke kwa Mungu. Yawezekana unapitia hali ya mateso mengi, mtumainie Mungu. Weka tumaini lako kwake Jehova, maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao wakaa hata milele na hutawahi tikisika. Mimi ninakuombea popote ulipo ya kwamba Mungu wa majeshi akulinde pamoja na jamii yako, akulinde pamoja na watoto wako, akulinde pamoja na wote unaoishi pamoja nao, ya kwamba pasikuwe na jambo lolote takalokutoa katika ushirika wa Mungu. Bwana akutende mema na akubariki siku zote. Nasema hivi ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao wakaa na hata hautatikisika kabisa, wakaa milele. Natamini ya kwamba katika kukaa katika mlima huu Bwana akusaidie, maana juu ya huu mlima utakuwa unakutana na baraka zako. Juu ya huu mlima utakuwa unakutana na heri ya neema yako. Juu ya huu mlima Bwana atakuwa anabariki holi lako na kupanua mipaka yako. Juu ya huu mlima Bwana atakufanyia makuu kabisa. Nasema familia yako ibarikiwe. Kama milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watu wake. Kama jinsi milima inavyozingira Yerusalemu, waliotembea katika mji, katika taifa la Israeli watakwambia katika kijiografia Israeli imezingirwa na milima, milima, milima. Na siku zote Bwana anawalinda Waisraeli katika adui zao, hawatawapiga. Kwa nini? Wajapo juu ya mlima, walio ndani watawaona. Wanapokuwa juu ya ule mlima, pia wanawaona wale walio chini yao. Hii yamaanisha Mungu akiwa upande wetu, basi sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Mungu akiwa anatupigania, hakuna jambo ambalo linaweza tushinda katika safari. Nasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa na hata milele. Neema ya Baba ikutoshe katika huduma, maisha na kazi ya mikono yako. Hii kinga lako ni Mungu, tumaini lako ni Mungu, tegemeo lako ni Mungu, mwamba wako ni Mungu, wokovu wako ni Mungu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa na hata milele. Bwana akufanye chombo cha sifa na utukufu. Bwana akupiganie kwa hatua zilizo bora tena za kuinuliwa, na hata mipaka yako ibarikiwe siku zote. Mungu akuinue katika viwango vya kiroho. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa na hata milele. Jamii yako na biashara yako ilindwe na Mungu, vipawa vyako vyote vilindwe na Jehova, maana wewe umefanya tumaini lako kuwa Mungu na kimbilio lako kuwa Jehova. Umefanya Bwana kuwa mwamba wako na tegemeo lako, na kile unalofanya linafaulu. Kwa nini? Umemtumainia Mungu, umefanya Mungu kuwa kimbilio, umefanya Mungu kuwa tegemeo, umefanya Mungu kuwa kinga lako, na kile utakalolifanya litafaulu milele. Bwana akulinda, Kutunza, kubariki na kutende mema. Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza tena, maana wema wako na fadhili zako zinakaa milele. Tumeliona jina lako likiwa nasi, wema wako ukiwa nasi. Asubuhi hii tunatangaza baraka za ajabu juu ya watumishi wako popote walipo. Wamelala usiku kucha wakiwa na hali nzito, wamelala wakiwa wagonjwa, wamelala na njaa, hawajakula chochote, maisha inawatesa, hali ya uchochole, kazi zimeshuka chini, biashara zimeanguka. Tunatangaza Bwana, maana wanakutumainia wewe, watende mema, wabariki na waonekanie, hali zao zitawaliwe na wewe. Majira ya asubuhi wapate kibali cha kutosha na ukuu wako Mungu wazingire, maana wewe ni Jehova, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinde popote ulipo, akutunza, akubariki na kutende mema pamoja na jamii yako na watu wako na watu wa nyumba yako, akufanye chombo cha baraka, na kile utakalolifanya siku ya leo libarikiwe. Unapokuja kwa maombi na kumtukuza Mungu, Mungu akulinde na kukutunza na kutulinda jamii yako. Nasema asante kwa wote ambao mnatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Radio Fortune Africa, Facebook tuko live. Asante pale Google to Google Radio Fortune Africa, ndani ya app yako, ndani ya laptop yako, ndani ya desktop yako. Jaribu sana ukagoogle tu Radio Fortune Africa, utatupata vyema, maana pana linki kadhaa, tumia mojawapo, ingia na ndani ya Radio Fortune Africa na Mungu atakubariki sana. Tuko TikTok na hata pale X tuko pale pia. Tunashukuru Mungu kwa wote ambao mnatufuatilia. Zaidi ya yote nasema hivi, barikiwa sana na Mungu awatende mema mnaposimama nasi kimaombi na pia kimatoleo. Asubuhi hii unaweza tuma msaada wako. Tuko hapa kuombea na tunaamini baraka zitakuandama na kufuata milele. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Asante na karibu.